Mpenzi mtazamaji wa Shingo TV, na leo tuko mitaa Madafu tunapiga story na mwanadada anaitwa Vicky Simba. Mambo vipi Vicky?
Poa, mzima?
Ni mzima sio?
Nashukuru Mungu sijambo. Niko poa.
Vicky, unaizungumziaje timu yako ya Simba ukiwa kama ni shabiki wa Simba?
Nikisema nizungumzie timu yangu ya Simba Sports Club, na mengi sana kuizungumzia timu yangu kwa sababu kwanza tukija kwenye usajili wa Simba Sports Club, safari hii timu imeamua kusajili na uongozi wa juu ulisema kwanza, nakumbuka dirisha lililopita la usajili, kabla ya kufunga dirisha la usajili walisema kwamba sawa, wana Simba wengi mmetaka wachezaji fulani lakini hawajafika, ila msimu ujao semeni nani mnamtaka hatakuja. Na wana Simba tulivuta subra na dirisha likafunguliwa na tumetaka wachezaji fulani ambao sisi tunahitaji kama wanachama na mashabiki, na tumewaona ndani ya klabu yetu. Uongozi na timu kwa ujumla imetuletea wachezaji ambao sisi wana Simba na wanachama tuko tunahitaji. Kwa hiyo ukija kuangalia kama uongozi ni kitu ambacho walikuwa wanategemea kwamba wanachama kuna mchezaji fulani walikuwa wanamtaka au wachezaji fulani walikuwa wanahitaji na wametuletea. Kwa hiyo tunafurahi sana. Kwa hiyo nikisema niongelea timu yangu au uongozi wangu wa Simba Sports Club, naweza nikauongelea mambo mengi na ni makubwa ambayo siwezi kumaliza. Kikubwa tu mimi naweza nikasema uongozi wangu umesajili wachezaji wazuri wa kwenda, uchezaji ambao unakuta kuna wachezaji ambao ndani ni kisiki. Unajua wachezaji kisiki? Ukiangalia sisi kuna mchezaji ambao hata waandishi wetu wa ndani tulishazoea kwamba walishazoea zile kelele za kuongea kwamba Simba Sports Club haiwezi kumsajili mchezaji huyu, mchezaji yule, mchezaji yule, lakini tumekuja kuangalia Simba Sports Club mchezaji ambao alikuwa anapigwa vita sana na wachambuzi wetu wa ndani Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma, lakini mchezaji yule yule ambao alikuwa anasema kwamba Simba Sports Club haiwezi kumchukua mchezaji kama yule, tumekuja kumchukua Fabrice Ngoma na mpaka sasa hivi yuko kwenye kikosi chetu. Yes.
Inaonekana kama Ngoma mnaipokonya tonge mdomoni kwa wapinzani wenu Young Africans. Unaizungumziaje hiyo?
Unajua watu wengi wanatafasiri kwamba tumewapokonya, lakini kuna tofauti kati ya kumpokonya mtu na kumchukua mchezaji wake. Unajua? Narudi hapo. Kwa nini tumemchukua Ngoma? Kwa sababu Ngoma, Fabrice Ngoma ametoka huko alikotoka, alikuwa bado hajapewa mkataba wowote wa kusaini. Umeona? Na Yanga walimtaka kwa dau lao wenyewe na Simba tayari wameshaka dau lao. Umeona? Kwa hiyo Fabrice Ngoma ni yani Tanzania yeye alikuwa ni mgeni. Airport alikuwa hajawahi kukanyaga Tanzania. Umeona? Kwa hiyo sisi kama wana Simba na sisi kama uongozi wa ndani na wa nje na wa klabu, yani uongozi mzima wa juu mpaka wa ngazi ya chini. Kwa hiyo ukaona Yanga tayari sisi wanatuingilia sana kwenye mambo yetu mengi sana. Ukiangalia kwenye usajili mwingi Yanga wanatuingilia sana, hasa usajili wa nje. Wakiona Simba wamemsajili mchezaji fulani, wao wanaingiza kipato chao cha juu kwamba tunamuongezea dau, tunamuongezea dau mchezaji huyu tumchukue kutoka kwenye mikono ya Simba. Lakini safari hii Simba sisi tumetumia akili nyingi kuzidi wao. Ukimwangalia mchezaji kama Fabrice Ngoma ni mtu ambaye anaenda kumchukua airport ni mwanamke, na hawakutegemea wao wenyewe kwamba Fabrice Ngoma anaweza kuchukuliwa na mtu ambaye ni kiongozi wa Simba tena ni mwanamke. Mimi naweza nikampa pongezi dada yangu, mama yangu, mama yetu mlezi Asha Baraka kwa kwenda kutuonyesha kwamba sisi pia wanawake tunaweza kwenye soka. Asha Baraka ndio anaenda kumchukua Fabrice Ngoma kutoka airport na kumchukua kwenye mikono yake na kumleta ndani ya klabu na kasaini mkataba na kuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini kipindi hicho mpaka anaenda kumchukua bado hajasaini mkataba wa kuwa mchezaji halali wa Yanga. Kwa hiyo alikuwa ni tetesi tu zile kwamba huyu atakuja kuwa mchezaji wa nani? Wa Yanga, na wao walikuwa wanamtegemea kwamba ndio atakuja kuwa namba 6 wao. Sio, unaelewa? Lakini sisi Simba Sports Club tulitumia akili za mbele zaidi kwamba kwenda kumwahi Fabrice Ngoma mchezaji wetu ambao ni yeye mwenyewe alikiri kwamba hata kama msingeniwahi Tanzania hii timu ambayo nilikuwa naitaka, ambayo ni timu ya ndoto zangu, ambayo nilikuwa naiwaza usiku kucha kwenye fikra zangu ni Simba Sports Club. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuchezea Simba Sports Club. Na kweli Fabrice Ngoma tumemchukua na amekuja na mpaka sasa hivi anafurahia. Nadhani juzi wachezaji walivyopewa off ya kupumzika kidogo, alikuwa anadunda kwenye gari lake. Nadhani kila mtoto wa pinzani waliona anaimba kabisa nyimbo ya Alikiba kwamba sisi ndio Simba, Simba mnyama. Unaona, alikuwa anaimba kabisa. Yaani kuonyesha kwamba watani, mimi ndio Simba Sports Club na hii chama ambayo niko sasa hivi naitumikia Simba Sports Club ni timu ambayo nayoipenda kwa dhati, na ndio maana nimeamua kuja upande huu kwa sababu ni timu ambayo ninayoipenda kwa dhati. Unajua Yanga hawaelewi na mashabiki na wanachama wao. Mchezaji wao wamemtaka, si ndio? Ametoka huko alikotoka. Kwa nini achukuliwe na mtu mwingine? Na anajua kabisa kuna kwenda sio kule ambako mimi nilikuwa wananihitaji. Kwa nini ichukuliwe na timu nyingine na kati kuna timu nyingine ambayo mimi wananihitaji? Na ni kwa nini amekubali kuja Simba? Kwa sababu Anaipenda sana Simba na historia ya Simba Sports Club iko barani Afrika kote. Simba Sports Club anafahamika bara la Afrika na ndani ya nchi ya Tanzania Sports Club. Hakuna mtu asiyemjua Simba Sports Club.
Kwa hiyo inavyoonekana kuwa Ngoma alikuwa haijui timu ya Young Africans.
Yanga anajua nani? Yanga,
Inafanya vizuri, tukiangalia katika misimu hii miwili iliyopita tumeona Yanga ikiperform vizuri. Mwaka jana pia msimu uliopita amecheza fainali ya shirikisho. Unazungumziaje hiyo?
nisikilize nakwambia, unajua kuna watu wengi hawaelewi tofauti wa klabu bingwa na shirikisho. Unajua sasa hivi naweza nikasema niwashukuru sana TFF kwa mpango ambao wamekuja nao. Mpango wa sasa hivi wa TFF na shirikisho barani Afrika ni ukipigwa umetoka. Tofauti na mwanzo ilikuwa ukipigwa kule klabu bingwa unashuka unasubiri shirikisho, unaingia shirikisho, unasubiri aliyopigwa kule mwenzio unakuja kukutana naye huku. Lakini safari hii wameleta utaratibu kwamba ukipigwa kule umetoka, umetoka. Kwa hiyo ule utofauti sasa ndio nadhani unaweza kuona safari hii kwamba Simba Sports Club bado alikuwa yuko juu, kwa sababu wao walipigwa nje ndani na wakaenda kukaa chini kumsubiria nani atapigwa mwenzie akadondoshwa chini aje kukutana naye shirikisho. Alafu na wao wamepambana, siwezi kusema vibaya, wamepambana kwa jasho na damu, wameenda mpaka wamecheza fainali, wametolewa. Sio la vizuri. Lakini tukija kuangalia wasilia mkubwa alikuwa ni nani? Ni Simba Sports Club. Kwa sababu sisi tumecheza klabu bingwa na hatujashushwa chini kama wao waliopigwa wakashushwa wakaja kuwasubiria wenzao waliopigwa wakakutana nao shirikisho. Kwa hiyo shirikisho na klabu bingwa ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana safari hii shirikisho la mpira CAF wameona kabisa hizi sio sehemu sahihi ya kuwashusha watu, kwa sababu unaweza kumtoa mtu kule ana kiwango, ana sifa ya kuwa klabu bingwa, alafu anakuja kusubiria huku tena ashiriki ili aje awatambie wananchi kwamba mimi nimeenda sehemu fulani nimeshuka, lakini nimekuja huku nimekutana na timu nyingine ambayo naendelea kucheza nikaonekana kwamba mimi ni mbabe. Walituambia mambo mengi sana wana Simba, lakini tukaja kugundua kwamba Simba siku zote, ngoja nikwambie, shabiki wa kweli au shabiki wa mpira au shabiki anaotambua mpira wa soka nchini Tanzania na wa nje anaelewa mpira ni nini. Kwa sisi wana Simba mpaka tulivyomuona yeye anatamba mpaka ameenda fainali, hatukujali. Na walifikia hatua kubwa ambao walisema kwamba Simba hajawahi kucheza fainali ya shirikisho, Simba hajawahi kufika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini sisi tuliwahi kufika mwaka 73, nakumbuka 73 72, Simba Sports Club ilishiriki fainali na ilicheza. Na ile mpaka leo hata wajukuu wanaokuja kesho na kesho kutwa ile historia wanayo mpaka kesho. Kwa ukija kuangalia Yanga bado hana kiwango cha chini sana. Haijalishi sasa hivi kwenye ligi anafunga magoli matano matano, tunamuona anatamba kila goli, anakwambia mimi nafunga mkono. Nisikilize nakwambia hii ni Simba Sports Club. Alafu na uangalie na timu ambazo anazocheza nazo Yanga Sports. Ukiangalia Yanga FC anaocheza na timu ambazo kutana nao, ukiangalia amecheza na Prison kafunga goli 5. Ukiangalia KMC kafunga goli 5, lakini bado hawana kile kiwango ambacho sisi tunakistahili kwenye mpira, kwa sababu ni timu ambazo tayari zilishashuka, lakini bado tu ile kujitambulisha kwamba tumeshuka, lakini wao wanajisifia kwamba ni mabingwa, machampion wa Tanzania.
Inaonekana timu ya Young Africans sasa hivi wachezaji wake sio ni timu ambayo ya kushinda mchezaji mmoja kama tulivyozoea katika misimu iliyopita.